Enyi wenye dhamana ya imani hii ya Kiislamu, dhulma si katika mtindo wa mtu muungwana. Wanaume tunawadhulumu sana wanawake. Hebu tuangalie katika hekaheka ya ukewenza. Wapo wanaume wakifika mahala kuoa mke wa pili, anaanza kumdhalilisha mke mkubwa kwa yule mpya, anayataja mapungufu ya mke wake mkubwa kwa mke mpya. Wewe kama ulikosa maneno ya kumpanga mtu, si bora unyamaze? Anatoa aibu za ndani za mke wake mkubwa. Huu ni ujinga na hii ni dhulma, na lazima Allah akailipe siku ya Kiyama. Lakini wengine wanapitiliza heka heka za maandalizi, hata nyumbani hawaeleweki muda wa kurudi, pilika za kuoa mke wa pili, mpaka mwanamke anajiuliza, namna hii huyu bwana hajaoa, akioa itakuwaje? Lakini ndivyo tabia za baadhi ya wanaume. Sasa tuache utemi, dini hebu itulee. We have to calm down, tushuke. Wanaume hauna nafasi ya kuleta utemi kwenye mahusiano. Ndugu waumini, unamkuta mwanamume anapuuzia muda wa kurudi nyumbani, mara anaenda kwa mchumba. Nani alikuruhusu uende kwa mchumba wewe? Lakini kila muda kuongea na mchumba. Wengine wanaanza kuzini. Wapo wanawake wanalia majumbani, mume hajaongeza mke, lakini tayari anamzini. Viashiria vyote hatarisha na viona mke. Ndugu yangu, upo msikitini, hotuba hii inakupata popote ulipo, klipu hiyo, darasa hili linakupata hapo hapo ulipo, usigeuke nyuma. Kwa nini ufanye dhulma kiasi hiki? Hivyo muogopi Mungu wewe? Kwa nini unajisikiaje? Wewe mtemi, eh? Hautarudi kwenye mikono ya Allah. Umesahau aya, kwangu ninyi wote mtarejea na kwangu nitahesabu. Unasahau aya, inna alaina iyabahum wa thumma inna ilaina hisabahum. Inna alaina, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Umesahau haya maneno yote, umesahau haya, unajizima data wewe. Haya, twendeni. Wengine wapo, kuna mmoja kiongozi wa msikiti mmoja, kumbe yeye kiongozi na yeye anazini, kamzini binti. Sasa binti anamwambia Ramadhani nakaribia, tuoane, usio na wasiwasi, tuoane. Akamwambia sasa mimi nitakwenda msikitini nikamwage, nikapasue nazi, maji yamwagike. Yule alivyoona hii hatari, katangaza ndoa haraka sana, kaoa. Baada ya kuoa ndani ya miezi mitatu mke anajifungua. Inaonekana huyu kumbe muda wote alikuwa anazini. Dhulma! Ni wanaume wangapi tunaoenda kwenye ukewenza tunaanza kwanza kumzini mke mpya kabla ya kuoa? Ndugu yangu, wewe umesalimika? Wewe mwenye mathna unaisikia hotuba hii, hivyo hivyo hapo hapo ulipo, hebu sema na moyo wako, mke wa pili ulioa hukumzini wewe? Ukuanza na haramu ukaja kwenye halali, sio wewe? Hivi Allah haoni? Unadhani unajificha? Hivi unajihisi wewe ni mtemi? Naam, hotuba hii ni yako ndugu zangu katika imani. Dhulma ndio somo linalokwenda hewani saa hizi. Wanawake wanalia na dhulma. Enyi ndugu zanguni, mfano ndio haya yanaendelea. Wengine wanatelekeza wake wakubwa na watoto kwa ajili ya kipi? Ya kinyemi. Dada mmoja ananiambia, shehe wangu, mimi ni mke wa nne sasa hivi. Mke wangu alipoongeza mke wa pili, kahamia kwa mke wa pili, mimi nimekuwa mtumba. Alipoongeza mke wa tatu, kahamia mke wa tatu, mimi nimezidi kuwa mtumba. Alipoenda mke wa nne, nimesahaulika jumla. What kind of life is this? Nini? Alafu Muislamu umetoa shahada. Kwani wakati unakwenda kwenye ndoa za ukiweza ulikuwa ukusomeshwa haya? Ama umeamua kujiziba pamba, unajitia uziwi? Ndugu waumini, haya ndoa za siri, ndoa za siri zimekuwa bomu. Kuna wanaume leo wanaoa ndoa za siri kwa kuogopa wake zao, lakini na nyie wanawake natakiwa muwe mnajiongeza. Ukiona mwanamume anakuoa ndoa ya siri, huyo hana uthubutu, huyo goigoi, anaogopa mke wake. Siku mke akigundua, wewe unafukuzwa kama mbwa. Kwa nini wanawake hamjui haya?
Wanaume wanaleta ujanja ujanja, ndoa siri imeswihi, imeswihi, sawa imeswihi, kwani kwa upumbavu huu, kwa ujinga huu? Dada mmoja analilia Dar es Salaam hapa, miaka 5 ndoa ya siri, kila akimwambia adhihirishe, mume anamtulia, anamsubirisha. Sasa mke mkubwa akagundua alishafunguliwa mradi na gari. Mke mkubwa anamwambia mmewe, cha kwanza kachukue gari na mradi wote rudisha. Mme kama mtoto kanyang'anya gari na mradi karudisha. Hatua ya pili, haya andika talaka. Kaandika talaka kwa maagizo ya mke mkubwa. Haya maisha gani haya? Ndoa za siri. Wapo watu wanaoa ndoa za siri kuegesha watu. Mwanamke, wanawake mnaolewa ndoa za siri, ninyi mnategeshwa kama mabomu. Muda wote vita ikifumuka wewe unalipuka. Haya ndio maisha haya. Waislamu tuache kuchezea dini. Haya, hiyo ndoa siri kwa muda gani? Kwanza niweke mambo yangu sawa, mwaka muda gani? Mtambulishe, una wasiwasi gani? Mnakuja kuleta migogoro kwenye mirathi. Shida nini? Dini yetu iko wazi. Mwanamume unaoa, alafu unatangaza zamu. Huyu akipata kifafa cha ukewenza atalipuka, atapoa, mambo yatakaa. Wewe unakuwaje muoga? Kama wewe muoga, acha sasa, waachie wenzio. Hizi fujo kwenye dini hizi, nasema na wewe